Mtazamaji wa YouTube channel yetu, Shalom. Ni mimi mtumishi wako Petro Lembalai. Ninapenda kukushukuru sana kwa moyo uliojaa unyenyekevu, kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tunaviweka kwenye channel yetu. Mungu akubariki sana. Nikuombe kwa moyo uliojaa unyenyekevu mkubwa kabisa, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, karibu subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe pale ambapo tunaweka masomo tofauti tofauti. Usiache kucomment kwenye video zetu, usiache kulike, lakini pia share link ya video zetu na ndugu, jamaa na marafiki, ili uwe umehubiri pamoja nasi, na Mungu akubariki sana. Amen. Mpenzi mtazamaji, shalom. Ni mimi mtumishi Petro Lembalai. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema jitenge na uvuli wa mauti ili ufanikiwe. Jitenge na uvuli wa mauti ili ufanikiwe. Mtu wa Mungu, ni muhimu kufahamu kwamba mahali popote ambapo vita inainuka kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu, mara nyingi kuna uvuli wa mauti ambao adui huwa na kawaida ya kuuachia ili kumdhibiti mtu asifanikiwe au kuua mafanikio ya mtu ili asije akafika kwenye mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yake. Na uvuli huu wa mauti ni mbinu ambayo adui mara nyingi anatumia ili kupitisha roho ya uharibifu na mauti kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni mbinu ambayo adui anatumia ili kuhakikisha ya kwamba anapitisha roho ya uharibifu na mauti kwenye maisha ya mtu. Na tunapozungumzia uvuli wa mauti, ni aina ya giza la adui, giza la adui ambalo adui huwa analiachia limfunike mtu, au lifunike biashara ya mtu, au lifunike ndoa ya mtu, au lifunike miradi, au lifunike mahusiano, au lifunike eneo lolote. Na hili giza linapokuwa limefunika kwenye hilo eneo, roho ya mauti inakuwa juu ya hilo giza. Na popote ambapo kuna roho ya mauti, nyuma yake kuna roho pia ya uharibifu ambayo inatenda kazi pamoja na hiyo roho ya mauti. Na inapotokea hali ya namna hiyo, uwe na uhakika lengo kubwa la adui ni kuhakikisha kwamba mtu hapigi hatua, mtu aende kwenye mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yake, kwa kuhakikisha kwamba anaua au anaharibu mafanikio ya mtu kwa kutumia huo uvuli wa mauti ambalo ni giza linaloshikiliwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 10, Zaburi ya 107 mstari wa 10, Biblia inasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Ona hapo, Biblia inasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu kwa kutumia chuma, kwa kutumia chuma. Sasa angalia kilichofanyika cha kwanza ni adui kuachilia giza na uvuli wa mauti juu ya maisha ya watu. Baada ya kuachilia hilo giza na uvuli wa mauti, anachokifanya sasa ni kufunga maisha ya hao watu kwenye taabu kwa kutumia chuma, kwa kutumia chuma. Na kwa nini adui anatumia chuma? Anatumia chuma ili mtu asitoke kwa wepesi kwenye taabu na kwenye shida ambayo atakuwa anaipata. Kwa nini nakuambia hivyo? Kwa sababu hapo Biblia inaposema ya kwamba waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu, wamefungwa katika taabu, maana yake ni kwamba mtu ambaye amefunikwa na giza na uvuli wa mauti kwenye maisha yake, au biashara yake imefunikwa na giza na uvuli wa mauti, au kazi yake imefunikwa na giza na uvuli wa mauti, moja ya kitu ambacho kinatokea kama ishara, mtu wa namna hiyo atajikuta anapata tabu sana kwenye kila anachokifanya. Yaani hakuna yeye ambacho atakifanya alafu kiende kwa wepesi. Kila atakachokifanya lazima ataabike sana ndio hicho kitu kiende, lazima apate tabu sana ndio avuke, au wakati mwingine Atataabika sana, lakini atajikuta anashindwa kuvuka au anashindwa kuendelea mbele au anashindwa kupiga hatua mpya. Pamoja na kutaabika kote, pamoja na tabu ya kila namna, anajikuta hapigi hatua mpya au anapiga hatua mpya taratibu sana, au anatumia nguvu kubwa sana ili apige hatua. Kwa nini? Kwa sababu kuna taabu imemfunga, amefungwa kwenye taabu kwa kutumia chuma. Kwa hiyo maisha yake anakuwa amejaa tabu, anakuwa amejaa tabu. Kwenye ndoa inakuwa ni tabu. Mtu wa namna hiyo akifanya biashara anavuka kwa taabu sana. Akiingia kwenye mahusiano, kama ni binti au ni kijana bado hajaolewa, anapata tabu sana kwenye mahusiano. Akianzisha mradi wowote anapata tabu sana huo mradi kwenda, au wakati mwingine huo mradi unaweza ukafa kabisa. Kama ni jambo lolote anapata tabu sana ndo hilo jambo liende, au linaweza likaharibika tu, au likafa ghafla, likafa ghafla. Na mara nyingi kwa sababu mtu wa namna hii anakuwa amefungwa kwenye taabu kwa kutumia chuma, anakuwa na hali ya kujirudia rudia, yaani matukio mabaya yanajirudia rudia kwenye maisha yake, matukio mabaya yanajirudia rudia. Na ndio maana Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 4 ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, maana we Mungu uko pamoja nami. Maana yake ni kwamba bonde la uvuli wa mauti mara nyingi limebeba mabaya ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye amefunikwa na uvuli wa mauti kwenye eneo lolote la maisha yake, mtu wa namna hiyo mabaya yanakuwa sehemu ya maisha yake, mabaya yanakuwa sehemu ya maisha yake. Haipiti mwezi hajapata jambo baya, haipiti miezi miwili hajapatwa na jambo baya. Yaani kila wakati anajikuta tu anapatwa na jambo baya, anapatwa na jambo baya kiuchumi, anapatwa na jambo baya kwenye ndoa, anapatwa na jambo baya kwenye kazi, anapatwa na jambo baya. Yaani mabaya yanakuwa kama ni sehemu ya maisha yake. Na huyo mtu kama hatogundua na hatojua namna ya kushughulika na huu uvuli wa mauti, atajikuta mara kwa mara mabaya yanakuwa sehemu ya maisha yake na shida zinakuwa sehemu ya maisha yake. Havuki kwa wepesi, hapenyi kwa wepesi, haendelei mbele kwa wepesi. Wakati Mungu amekusudia kabisa ya kwamba kwa kila tunalolifanya na kwa kila jambo ambalo tunalifanya tupige hatua kwa wepesi, tuendelee mbele kwa wepesi, tufanikiwe kwa wepesi. Hilo ndilo kusudi la Mungu, na ndio maana ya Roho Mtakatifu kuwa juu yetu. Ndio maana mtu anapoomba ili Roho Mtakatifu awe juu yake, Roho Mtakatifu anapokuwa juu yake, Roho Mtakatifu ana kawaida ya kumfunika mtu kama kimvuli, kama kimvuli. Yaani kama ulivyo uvuli wa mauti unakaa juu ya mtu, au unakaa juu ya biashara, au unakaa juu ya miradi, au unakaa juu ya huduma, au unakaa juu ya chochote, vivyo hivyo Roho Mtakatifu anapoombwa kuja juu ya biashara au juu ya mtu au juu ya kazi, anakuwa amefunika hilo eneo kama kimvuli, kama kimvuli, ili kumfanya huyo mtu apenye kwa wepesi. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hapa nguvu anayozungumzia ambayo inaingia ndani ya mtu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake ni nguvu ya kumwezesha mtu kupenya kwa wepesi sehemu ambapo kwa namna ya kawaida asingepenya, lakini kwa sababu ndani yake ana nguvu za Mungu na kwa sababu ndani yake amefunikwa na nguvu ya kimungu, anapenya kwa wepesi, anavuka kwa wepesi, anavuka kwa wepesi. Na ndio maana nataka leo tujitenge na kila uvuli wa mauti ili tufanikiwe, ili tufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nami nakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uvuli wa mauti uliofunika maisha yako uondoke katika jina la Yesu Kristo. Unajua hata Mungu alifahamu ya kwamba popote ambapo pana giza hakuna jambo zuri ambalo linaweza kutokea au ambalo linaweza kufanyika. Na ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu akaanza kuzungumza. Ndio mara ya kwanza kabisa sauti ya Mungu inasikika. Na Mungu anasema kwenye ile mstari wa 3 na wa 4 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa 3 anasema ya kwamba Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Lakini mstari wa 4 Biblia inasema Mungu akatenganisha giza na nuru, akatenganisha giza na nuru. Na somo letu la leo linasema jitenge na uvuli wa mauti, ambalo ni giza, ni giza la adui. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kutenga biashara yako na uvuli wa mauti. Ninatamka kutenga kazi yako na uvuli wa mauti. Ninatamka kutenga hiyo ndoa na uvuli wa mauti. Ninatamka kutenga hayo mahusiano yako na uvuli wa mauti. Chochote unachokifanya ninatamka kukitenga na kukitenganisha na uvuli wa mauti, ili ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa mara nyingi uvuli wa mauti unapokuwa umefunika kwenye eneo la biashara, huo uvuli wa mauti unakuwa kama giza, na kwa sababu unakuwa kama giza, huu uvuli wa mauti una kawaida ya kukaa kwenye malango ya biashara, kwenye lango la biashara. Kwa hiyo ikishatokea hali ya namna hiyo, maanake ni kwamba wateja kwenye hiyo biashara hawataonekana. Huyo mtu atajikuta anakaa dukani au anakaa kwenye eneo la biashara, lakini haoni wateja, haoni wateja. Kwa nini? Kwa sababu kwenye lango la biashara kumefunikwa na uvuli wa mauti, kumefunikwa na giza. Kwa hiyo watu hawaoni bidhaa zilizoko ndani, watu hawaoni vitu vizuri vinavyouzwa ndani. Kwa nini? Kuna giza limefunika. Nafikiri mpendwa mtazamaji, umeshatembea mjini mara nyingi. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta maduka yanafuatana, anauza bidhaa zinazofanana kwa bei inayofanana. Unaweza ukakuta duka moja lina wateja wengi mpaka wanashindwa kuwahudumia, wakati huo duka lingine halina mteja mpaka muuzaji amelala, mpaka anayeuza amelala, amelala usingizi kabisa, mpaka ukifika unafanya kumwamsha. Nini? Hakuna wateja. Kwa nini wateja hawapo hapo, alafu wateja wapo sehemu nyingine? Unakuta kuna giza na uvuli wa mauti umekaa kwenye hilo eneo la biashara. Kuna giza na uvuli wa mauti, na kwa sababu ya hilo giza na uvuli wa mauti, watu hawaoni hiyo biashara, watu hawaoni hiyo biashara. Au mtu wa namna hiyo atajikuta ambaye kuna giza na uvuli wa mauti kwenye biashara yake, atajikuta anaishia kupata hasara za mara kwa mara, atajikuta anapata madeni yasiyoisha kwenye biashara, kwa anajikuta anazungusha biashara ili alipe madeni, lakini hana maendeleo yoyote, hana hatua yoyote ya kimafanikio. Au wakati mwingine atajikuta kwenye biashara anadhulumiwa, kwenye biashara anatapeliwa, yaani hakuna ambacho anafanya kikaenda, ili tu adui ahakikishe ya kwamba anakuwa kwenye taabu, anakamatwa kwenye taabu. Sikia nikwambie, hii ni kwenye eneo la biashara. Wakati mwingine hili giza na uvuli wa mauti, unaweza ukakaa kwenye eneo la afya, na ikitokea giza na uvuli wa mauti umekaa kwenye eneo la afya, moja ya kitu ambacho kitaonekana, mtu wa namna hiyo atajikuta anaumwa, akienda kupima ugonjwa huonekani. Kwa nini ugonjwa huonekani? Kwa sababu kuna giza limekaa kwenye hilo eneo la afya, kuna giza limekaa. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwombea, alinipigia simu baada ya kufuatilia somo mojawapo ambalo nililifundisha kwenye chaneli yetu, akanipigia simu. Alikuwa yuko Morogoro, mimi niko Dodoma. Alivyonipigia simu akaniambia amelazwa hospitali, ni wiki karibia 3 yuko hospitali amelazwa, na ugonjwa hauonekani, ila ametundikiwa dripu za kutosha, ugonjwa hauonekani na anaumwa isivyo kawaida. Alivyonipigia simu nikagundua tu kwamba huu ni uvuli wa mauti umemkamata huyu mtu. Nikaanza kuomba, tukaomba, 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 kemea hilo pepo, kemea uvuli wa mauti uliomfunika na hilo giza la uvuli wa mauti uliomfunika. Mapepo yakalipuka. Mapepo yalipolipuka, tukakemea hilo pepo, tukakemea hilo pepo, akafunguka kabisa. Na hiyo hiyo siku akapona, hiyo hiyo siku akapona, akawa mzima kabisa wa afya njema. Nataka nikuonyeshe nini? Kuna uvuli wa mauti ulikuwa umekaa kwenye eneo la afya. Kwa hiyo anapimwa, ugonjwa huonekani kwa sababu kuna giza.
Kumbuka, uvuli wa mauti unafanya kazi na giza. Ndo lile neno la Zaburi ya 107 mstari wa 10 ambalo tulilisoma linalosema kwamba amekaa kwenye giza na uvuli wa mauti. Kwa popote palipo na uvuli wa mauti pana giza. Kwa giza ndo lilikuwa limekaa kwenye hilo eneo la afya yake, kwenye hilo eneo la afya. Kwa hiyo akipimwa hauonekani ugonjwa wowote, hauonekani ugonjwa wowote. Au wakati mwingine ili giza na uvuli wa mauti, unaweza ukakaa kwenye eneo la afya ukasababisha kujirudia rudia kwa ugonjwa mmoja. Yaani mtu anakuwa anaumwa ugonjwa huo huo, haponi, anatumia dawa za kila namna, haponi. Unaweza ukakuta ni UTI, anaumwa UTI sugu, nenda kila hospitali, anatumia kila dawa, kila akiumwa ni UTI, kila akiumwa ni UTI, na huo ugonjwa hauishi, unajirudia rudia. Au wakati mwingine unakuta ni typhoid, au wakati mwingine unakuta ni ugonjwa mwingine wowote. Unagundua kabisa kwamba hichi sio kitu cha kawaida. Mpaka wakati mwingine madaktari wanamwambia mtu wa namna hiyo, hichi sio kitu cha kawaida, hebu angalia, kama unamwamini Mungu tafuta maombi, au nenda msikitini au kanisani, au tafuta jinsi ya kupata msaada wa kiroho, kwa sababu hichi sio kitu cha kawaida, hichi sio kitu cha kawaida. Kinahitaji intervention ya Mungu, kinahitaji Mungu aingilie kati ili uwe vizuri, ili huyo mtu akae sawa. Kwa shughulikia hilo giza na uvuli wa mauti kwenye eneo la afya. Wakati mwingine giza na uvuli wa mauti, unaweza ukakaa kwenye ndoa. Ukikaa kwenye ndoa, kwenye hiyo ndoa mara nyingi kunakuwa kumefunikwa na hilo giza na uvuli wa mauti. Kwa hiyo kwenye hiyo ndoa kunakuwa na mafarakano yasiyoisha. Alafu mafarakano ya namna hiyo yanayotokana na hilo giza na uvuli wa mauti huwa ni mafarakano yanayotokana na vitu vidogo vidogo. Yaani unakuta watu wanafarakana, watu wanagombana ndani, lakini wakiangalia chanzo ya vitu vinavyowagombanisha ni vitu vidogo vidogo tu, vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Na hili giza na uvuli wa mauti wakati mwingine inaweza pia ikachukua nguvu ya madhabahu za kurithi ikapandikiza ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu akajikuta ana tabia zinazotokana na madhabahu za kurithi, zinazotokana na familia. Yaani unakuta mtu ana tabia unasema, yaani huyu ni kama babu yake, huyu ni kama bibi yake, huyu ni kama mjomba wake fulani, huyu ni kama fulani, huyu ni kama shangazi yake, huyu ni kama mtu fulani kwenye ukoo, kwenye familia. Kwa sababu unakuta tabia anazo tabia kama za yule mtu aliyoko kwenye ukoo, kwenye familia. Mara nyingi hili giza na uvuli wa mauti ina kawaida ya kuruhusu au kuruhusu kupenyeza zile roho zinazotokana na madhabahu za kifamilia. Kwa unakuta roho zinazoshikilia tabia za kiukoo za kifamilia zinaingia, magonjwa yanayotokana na ukoo familia inaingia. Kwa unakuta inakuwa ni shida isivyo kawaida, shida isivyo kawaida. Ugundue tu kwamba hilo ni giza na uvuli wa mauti, inalenga kukukwamisha mahali ili usifanikiwe. Na leo tutaomba katika jina la Yesu Kristo. Usiache kuendelea kufuatilia hili somo, sikiliza mpaka mwisho ili tupate muda wa kuomba. Tukemee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini pia wakati mwingine giza na uvuli wa mauti unaweza ukamfunika mtu, ukasababisha huyo mtu akachukiwa na watu, akapoteza kibali kabisa mbele za watu. Yaani huyo mtu ikawa akionekana tu anachukiwa, akionekana watu hawamthamini, watu hawamjali, watu hawampendi, watu hawavutiwi naye, watu wanakuwa wanamchukia. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa amefunikwa na giza na uvuli wa mauti. Na kama ni binti hajaolewa au ni kijana bado hajaoa, akifunikwa na hilo giza na uvuli wa mauti haonekani. Kama ni binti haonekani na vijana wa kiume ili aolewe. Kama ni kijana wa kiume hakuna binti anayekubali kuolewa naye. Kwa nini? Kwa sababu amefunikwa na giza na uvuli wa mauti, kwa hiyo haonekani. Ni vita mbaya sana, na ndio maana nina kiu na nina shauku, natamani tuombe, tukatae hii roho, tuvunje hii roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia wakati mwingine ili giza na uvuli wa mauti unaweza ukamfunika mtu, huyo mtu akajikuta anasahaulika kwenye mambo ya msingi yanayomhusu. Kama ni kazini, atasahaulika kupandishwa cheo, atasahaulika kuongezewa mshahara, atasahaulika kwa mfano labda huyo mtu yuko kwenye ofisi ambazo zina safari safari za mara kwa mara, na kwenye safari kwa kawaida kuna per diem, Kuna marupurupu yanatokea kwa neema ya Mungu. Kwa unajikuta unasahaulika, yani haukumbukwi. Unaweza ukaenda kwa bosi ukamwambia, bosi, mbona mimi kila wakati ikitokea safari, ikitokea fursa ya kwenda kwenye vikao, kama wewe ni mwalimu, ikitokea fursa ya kwenda kusahisha mitihani, mbona bosi mimi sikumbukwi? Mbona mimi jina langu halitokei? Bosi anakuambia tunakusahau, lakini naomba wakati ujao lazima tukukumbuke. Inafika wakati ujao tena unashangaa umesahaulika tena. Shida sio kumlaumu huyo bosi. Swala linalohitajika hapo, shughulika na huo uvuli wa mauti, shughulika na huo uvuli wa mauti ili uweze kuvuka na uweze kupenya katika jina la Yesu Kristo. Nami naamini ya kwamba unapomwomba Mungu na unapoliitia jina la Bwana utavuka na Mungu atakusaidia, mambo yataenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Unajua mpendwa mtazamaji, kuna wakati giza na uvuli wa mauti unaweza ukakaa kwenye tumbo la uzazi, na ikitokea imekaa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, vitu vifuatavyo vitatokea. Moja, huyo mwanamke atajikuta akipata ujauzito kila wakati, ujauzito unaharibika. Inatokea uharibifu wa ujauzito mara kwa mara, inatokea uharibifu wa namna hiyo. Au wakati mwingine siku zake zinavurugika, au inaweza ikapita mwezi hajaona siku zake, kwa sababu kuna giza na uvuli wa mauti umekaa kwenye tumbo la uzazi. Au wakati mwingine atajikuta anapata ujauzito, ujauzito unatoka unaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna giza na uvuli wa mauti umekaa kwenye eneo la kizazi, kwenye eneo la kizazi. Na anaweza akajikuta anaumwa mara kwa mara, anapata maumivu makali kwenye eneo la kizazi au kwenye eneo la uzazi. Nini? Giza na uvuli wa mauti. Na kuna wakati giza na uvuli wa mauti unaweza ukamfunika mtu kwenye eneo la kazi akajikuta anasingiziwa, auishi mwezi hajasingiziwa tukio, auishi mwezi hajasingiziwa tukio. Nataka leo katika jina la Yesu Kristo tukaombe, tukatae hiyo roho, hilo giza na uvuli wa mauti katika jina la Yesu, ili mambo yawe vizuri na mambo yakae vizuri kabisa kwa utukufu wa Bwana. Natamani nikuonyeshe kitu ambacho kilifanyika kwenye kitabu cha Zaburi. Kuna jambo moja natamani nikuonyeshe ambalo inahitajika tulifanye au lifanyike ili kujitenga na giza na uvuli wa mauti, ili kujitenga na giza na uvuli wa mauti. Ukisoma kwenye Zaburi ya 107, tukiendelea pale mbele kidogo, maana tulisoma Zaburi ya 107 mstari wa 10. Sasa hivi tuende mbele kidogo, tuangalie mstari wa 13 na 14. Kwenye mstari wa 13 Biblia inasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Sasa wana wa Israeli baada ya kuwa wamefungwa katika taabu kwa kutumia chuma, kwa sababu ya wao kufunikwa na giza na uvuli wa mauti kwenye maisha yao, maisha yao yakawa ni ya shida. Kwa hiyo hatua ya kwanza walioichukua ni wao kumlilia Bwana, ni wao kumlilia Bwana. Ndio kitu ambacho tunaona kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 13, Biblia inaposema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, wakamlilia Bwana katika shida zao, Bwana akawaponya. Kwa hiyo jambo unalotakiwa kulifanya hapa ni kumlilia Bwana kwa njia ya maombi. Maanake unatakiwa kuingia kwenye maombi, kumlilia Bwana ingilie kati, kwa sababu wao wapendwa walipomlilia Bwana, Biblia inasema Bwana akawatoa katika giza na uvuli wa mauti, na akayavunja yale mafungo yaliyokuwa yamewafunga, na wakajikuta wamevuka. Lakini kwa nini? Kwa sababu walimlilia Bwana, walimlilia Bwana. Na jambo la pili, muombe Bwana awe pamoja nawe, muombe Bwana awe pamoja nawe. Ndio kitu ambacho tulikiona. Kuna wakati ambao Daudi alipita kwenye giza na uvuli wa mauti, na Daudi alipopita kwenye giza na uvuli wa mauti, Biblia inasema hivi, alisema haogopi mabaya kwa sababu Bwana yuko pamoja naye, Bwana yuko pamoja naye, kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 4. Kwa hiyo unapoona umefunikwa na giza na uvuli wa mauti, mwambie Bwana awe pamoja nawe, mwombe Bwana awe pamoja nawe, kwa sababu Bwana anapokuwa pamoja nawe hautapatwa na mabaya, Hautapatwa na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Natamani sasa tuombe, natamani tuombe kwa imani kabisa. Amini kwamba kwa maombi haya tunayokwenda kuyaomba, Mungu atakuvusha na atakutoa kwenye giza na uvuli wa mauti katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba neema kwa ajili ya mpendwa mtazamaji anayenifuatilia mahali popote. Bwana, achilie utakaso wa damu yako juu yake, achilie utakaso wa damu yako juu yake Baba, katika jina la Yesu. Nami baada ya kuomba toba namna hii, ninapeleka damu yako Kristo, hiyo damu ya Yesu inenayo mema, ipite inene mema juu yake, ipite inene mema juu ya maisha yake, ipite inene mema juu ya vitu vyake, katika jina la Yesu. Ninamtenga na hilo giza na uvuli wa mauti, ninamtenga na hilo giza na uvuli wa mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo giza na uvuli wa mauti liachie maisha yake, liachie maisha yake. Giza na uvuli wa mauti, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho ya adui, hiyo roho ya mauti na roho ya uharibifu ambayo imekaa juu kuendelea kutunza huo uvuli wa mauti, ninakemea hiyo roho ya mauti, ninakemea hiyo roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Ninatenganisha hiyo biashara na hiyo roho ya giza na uvuli wa mauti. Ninatenganisha maisha yake na kazi yake na hiyo roho ya giza na uvuli wa mauti. Ninatenganisha hiyo ndoa na hiyo roho ya giza na uvuli wa mauti. Ninatenganisha hayo mahusiano na hiyo roho ya giza na uvuli wa mauti katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Natamka nuru juu ya hiyo biashara, natamka nuru juu ya hiyo miradi, natamka mpenyo na nuru juu ya hiyo familia katika jina la Yesu. Ukapenye na ukaendelee mbele, ukafanikiwe kwa wepesi katika jina la Yesu. Taabu haitakuwa sehemu ya maisha yako tena. Oh, shida na matatizo haitakuwa sehemu ya maisha yako tena katika jina la Yesu. Huo ugonjwa uliokukamata ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, wewe ambaye haupati mtoto, ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akakupe mtoto, Bwana akakupe mtoto. Ilo giza na uvuli wa mauti uachie ilo tumbo, ukabebe mtoto. Wewe ambaye uko kwenye biashara na biashara iendi, hauuzi, ninakutamkia siku hii ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, biashara zako ziende vizuri, biashara zako ziende vizuri. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami kama kuhani wa Bwana ninakutamkia baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani, akupe kustawi, akupe kufanikiwa, akupe hatua mpya na akupe kuendelea mbele katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kusubscribe kwenye chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kucomment. Comment tu hapo chini, niambie ya kwamba uvuli wa mauti hauna nguvu kwangu, uvuli wa mauti hauna nguvu kwangu. Usiache kulike video yetu, usiache kulike, lakini pia nisaidie kushare linki ya video hii na ndugu jamaa na marafiki, utakuwa umehubiri pamoja nami. Mungu akubariki sana. Amini kwa maombi haya, imekwisha. Amen.